الحمد لله الواحد الأحد الفعال لما يريد فاطر السماوات والأرض خالق الخلق فمنهم شقي وسعيد جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع. أحمده جعل نبينا الأنبياء للأنبياء إماما، وأشكره زادنا بتصديق دعوته تشريفا وإكراما، وأتوب إليه وأستجير به من الزيغ والابتداع، وأشهد أن لا إله إلا الله خالق الكون ومبديه، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله مظهر الحق ومعديه. أما بعد، ndugu zangu watukufu Islam, hakika awali yote ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wapenzi watukufu, naihusia nafsi yangu lakini pamoja na kuhusia katika swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani mwanadamu anatakiwa afurahi kwa kufikiwa na siku ya leo ambayo ni adhibu, siku hii ya Ijumaa. Wapenzi watukufu, hakika siku ya Ijumaa ni siku ambayo ni kubwa, ni siku ambayo aliyotolewa baba yetu Adam peponi, lakini ni siku ambayo kiyama kitasimama, ni siku hii ya Ijumaa. Mwanadamu anatakiwa afikirie kwamba inapofika siku ya Alhamisi kuamkia Ijumaa, asiwe na imani kwamba kesho nitakaa salama bwana, awe na imani kesho huenda kiyama. Mwanadamu anatakiwa awe hivyo, huenda kesho kiyama. Wangapi leo hii ambao hawakujaliwa kufika ndani ya misikiti? We piga hesabu tu katika mji wetu wote kuna watu wangapi, na leo hii walioingia msikitini ni wangapi? Utabaki kusema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu watukufu Islam, hakika leo nitaelezea akbarullah, ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa sana, na ukitaka uone kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa, kwanza jitizame wewe mwenyewe, kisha itizame nani mbingu. Ukishatizama mbingu utajua kwamba Allah ni mkubwa. Lakini leo hii mwanadamu anao uwezo kwamba anaangalia mbingu, lakini hana lolote ambalo anaojifunza kupitia mbingu. Anao uwezo akatembea tu humu ardhini bila ya kujifunza kwamba akajifunza kitu gani kwenye hii ardhi. Yeye yupo yupo tu, hafahamu kwamba yeye ni nani na hafahamu kwamba kaletwa duniani hapa kwa sababu gani. Mwanadamu hafikiri hivyo. Watukufu wa Islamu, hakika ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala nitauelezea kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Luqman, walau annama fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala.
Anasema walau annama fil ardi min shajaratin aqlam, lau miti yote duniani ingeligeuzwa kuwa ni kalamu, walbahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, na bahari ikaongezwa juu yake, yani hii bahari hii zikaongezwa bahari kama saba, bahari saba. Kisha baada ya bahari zile kuongezwa zikawa ni saba, nia na makusudio kwa ajili ya kuandika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ma nafidat kalimatullah, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yasingekwisha, lakini bahari ingekwisha. Hebu angalia hiki kipande cha aya. Allah anasema yani miti yote duniani ingegeuzwa kuwa ni kalamu, na bahari unazozijua wewe duniani zigeuzwe ndio wino wa kuandika maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Allah anasema kwamba bahari ingekwisha, lakini maneno ya Allah yasingekwisha. Hapa tunapata mafunzo gani? Tunapata mafunzo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaongea kila siku, yeye anaongea, lakini si kama anaongea kama anavyoongea mwanadamu. Hapana. Allah ana sifa moja inaitwa sifatul maani. Sifatu almaani, sifa hii ni sifa ambayo ya kuweza. Haitakikani mwanadamu umwambie Allah kwamba hawezi, utakuwa umekufuru tayari wewe. Lakini ana sifa Allah inayoitwa kuona. Haiwezekani mwanadamu umwambie Allah kwamba haoni, umezua vita. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana sifa inayoitwa kujua na kusikia, lakini na kuzungumza. Allah anazungumza. Sasa walkalamu alkhali, na mazungumzo yenye kutakata. Allah sio sema kwamba labda anazungumza kama tunavyozungumza mimi na wewe, bwana vipi umekula? Allah hazungumzi hivyo. Wal kalamu alkhali anil huruf wal aswat, na maneno yenye kutakata kuepukana na herufi na sauti. Allah anazungumza, lakini herufi zake huwezi ukajua kwamba hii ni nuni hii. Allah kila siku anazungumza, lakini huwezi ukajua kwamba Allah hapa kazungumza kwamba lillah au kazungumza kwamba mulku samawati. Maneno yake yeye hayatoi harufi na herufi, bali maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ya kipekee kabisa, lakini wala hatoi sauti, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hiyo ni faida ambayo tumeipata kwamba Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake uko namna hiyo, kwamba Allah yeye ni mwenye kuweza. Ndugu zangu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea sasa kama namna jinsi mbingu zilivyoumbwa. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoziumba hizi mbingu saba hizi ambazo sisi tunaziona juu hapo. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut farji' albasara hal tara min futur. Katika sura ya 67 Suratu Al-Mulk aya ya 3, Allah anasema kwamba alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa, ambaye ameumba mbingu saba tibaqan, moja baada ya nyingine. Ma tara fi khalqi arrahmani min tafawut, hutoona katika uumbaji wa Mwenyezi Mungu tofauti yoyote. Akasema farji albasara hal tara min futur, rejesha macho yako. Farji albasara, yarejeshe macho yako kuangalia ile mbingu, hal tara min futur, je, utaona pasuko wote? Mimi leo ukitoka nje ukiangalia mbingu unaona mbingu iko vizuri kabisa. Huo ni uumbaji wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hutaona mpasuko wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba upasuko wa Allah mbingu hii kaiumba vibaya. Hapana, utaona mbingu yote iko sawa sawa. Nianze kunyambua. Wanachuoni wanasema kwamba mbingu ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kutokana na pofu la bahari.
Mbingu hii tunayoiona ya kwanza hii, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiumba kutokana na povu la bahari. Mbingu ya pili ambayo inayofuatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliiumba kutokana na mawe meupe. Mbingu ya tatu inayofuatia, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kutokana na chuma. Lakini mbingu ya nne Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kutokana na shaba ya njano. Mbingu ya tano Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kutokana na fedha. Lakini mbingu ya sita Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiumba kutokana na dhahabu. Mbingu ya mwisho ambayo Allah mwenyewe yuko juu kabisa huko, Allah ameiumba kutokana na yakuti nyekundu, ambayo yakuti nyekundu ina thamani kweli kweli, si mchezo. Huo ndio uumbaji wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa vibaya sana, na ukubwa wa Allah ndio kama mlivyosikia hapa kwamba mbingu ya kwanza hivi kaumba hivi, mbingu ya pili hivi, mpaka mbingu ya saba. Kisha leo mtu anamwasi Allah afu tena haogopi. Jitu halitaki kuswali tena haliogopi. Yaani wewe mtu hutaki kuswali, wewe una nini wewe? Hutaki kuswali tena huogopi kabisa kwamba Allah anasema bwana, acheni kitu fulani, watu wanaendelea. Hivi hiyo siku ya kwenda kusimamishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, uko mbele kabisa kwamba Allah anakutizama hivi kabisa. Wewe una majibu gani ya kwenda kumjibu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tumuogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi ambayo imepokewa na Daud, hadithi hii inasema kwamba an Ibn Abbas wa an al-Abbas ibn Abd al-Muttalib, kutoka kwa Abbas ibn Abd al-Muttalib anasema kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hal taduruna kam baina as-samai wal ard? Mtume anauliza maswahaba zake sasa, hivi mnajua umbali wa masafa yaliyopo baina ya ardhi na mbingu? Mnajua umbali wako uko vipi? Maswahaba hawana haja, wakasema sisi hatujui bwana. Tumwambie Mtume, tumwambie bwana masafa yake yako vipi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba hivi, bainahuma masiratu 500 sana, kati ya ardhi na mbingu katikati hapa kuna masafa ya mwendo wa miaka 500. Wa min kulli samain ila samai masiratun 500 sana, na kutoka mbingu ya kwanza kuelekea mbingu ya pili kuna mwendo wa miaka 500. Wakithafu kulli samain masiratu 500 sana. Lakini si hivyo tu, tunasema ule upana nene, ule unene wa mbingu kuelekea mbingu nyingine, hapa kuna mwendo wa miaka 500 vile vile. Lakini akasema wa baina samai sab'i wal arsh bahrun baina asfalihi wa alahu kama baina samai wal ard, na kati ya mbingu ya saba kabisa mwisho kuelekea arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, katikati kuna bahari ambayo bahari ile urefu wake ni mwendo wa miaka 500. Mbingu saba ndio hii. Mbingu saba ili uende sehemu nyingine huko ambako Allah subhanahu wa ta'ala yupo, hapa katikati kuna bahari ambayo bahari kina chake ni mwendo wa miaka 500. Huo ndio ukubwa wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, anavimiliki vitu hivi vyote. Tunaanza kunyambua sasa katika upande wa kursi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kiti cha enzi cha Allah. Katika hadithi ambayo Ibn Zaid anaeleza kwamba hadathani abi, amenihadithia baba yangu, qala, akasema qala Rasul sallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masamawatu sab'un fil kursi, mbingu saba ukilinganisha na kursi ya Allah subhanahu wa ta'ala, illa kadarahim sab'atin ulqiyat fi tursin, ila ni kama dirham 7 zilizowekwa katika ngao ya askari. Narudia kwamba kursi ya Allah subhanahu wa ta'ala ukilinganisha na mbingu saba, mbingu saba ndani ya kursi ya Allah, mbingu saba hizi ni ndogo kama ngao iliyopo katika bega la askari, kwamba mbingu haiwezi ikafikia ukubwa wake kwenye kursi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mbingu saba na kursi, kursi ni kubwa mno. Tunarudia kwenye kursi hapa yenyewe. Anasema Abu Dharr, anasema kwamba sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba al-kursiyu fil arsh illa kahalqatin min hadidin, kursi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenye arsh, kursi ni ndogo, kursi ni ndogo vibaya sana. Arshi ya Allah ni kubwa, ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa. Illa kakalhatin min hadidin, isipokuwa kama kikuku ulqiyat baina dhahrai falatin min al-ard, ni kama kikuku kilichotupwa katika uwanja mkubwa kweli kweli, kwamba mbingu saba kwenye kursi ya Allah, mbingu saba ni ndogo, lakini kursi ya Allah kwenye arshi, arshi ni kubwa, kursi ni ndogo. Huu ni ukubwa wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kursi ni kiti cha enzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Twende katika arshi. Ndugu zangu watukufu wa Islam, arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani ukubwa wake uko vipi? Katika kisa ambacho nikielezea kidogo, malaika mmoja wa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, nahitaji kujua ukubwa wa arshi. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu malaika wake akamwambia, arshi ni kubwa vibaya sana. Malaika akang'ania, mimi nataka bwana. Allah akampa mbawa, haya izunguke arshi. Malaika alizunguka arshi muda wa miaka 500, mbawa zote zikapukutika. Allah akamuongeza mbawa tena 500, akaizunguka arshi, hakiki vipi? Akafungua tena zote, akaanza tena, anaanza kuangalia urefu wa ule malaika ambaye kashikilia arshi ya Allah subhanahu. Akafika kwenye magoti tena akatulia kwanza, akasimama pale pale na mbawa zake, asalamu alaikum, haitikiwi. Bwana, hili jogo au nini tena? Akakunjua tena zote, akapanda akapanda mpaka anafika kwenye kiuno cha yule malaika, anasalimia tena asalamu alaikum, kimya. Mtu wewe, hii ni hatari sasa hii. Bwana haitikii. Akakunjua tena, akapanda mpaka alipofika kwenye bega hapo, akasema asalamu alaikum. Malaika yule kwa mbali kabisa akasikia sauti kwa mbali kabisa, huyu nani anasalimia kwenye bega hapo? Akachukua, akamchukua, asalamu alaikum. Aha, kumbe unasalimia. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yule bwana alikimbia akasema, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala. Huo ndio ukubwa wa nani? Ukubwa wa nani? Ukubwa wa nani? Leo hii jitu linaasi, nyinyi mnamwachia huyu wa nini huyu? Mtu anaasi huyu mnamwachia wa nini huyu? Wewe mwenyewe ujiangalie tu kwamba iko kichwa chako ukinyoa kipara siku mbili tatu nywele hizo, wewe uangalie. Wewe ukipiga kipara tu hapo tayari siku mbili tatu nywele hizo zimepanda, wewe hujiangalia mwenyewe. Waislamu, hebu tuacheni mambo hayo ya ajabu ajabu bwana. Wewe mwanadamu ni kiumbe kidogo kweli kweli wewe. Katika viumbe ambavyo nimehadithia hapa ndugu zangu, ni iwe ni funzo kujua kwamba Allah ni mkubwa. Ukiangalia mbingu utaona kwamba kuna miti ile ya kushikiza ile. Lakini ukiangalia ardhi, wewe hujifikiri tu kwamba bwana, hii ardhi hii Allah kaiumbaje? Wewe hufikiri tu hivyo. Ardhi nayo inaongea hii. Hii itakuja kudai haki yake hii siku ya kiyama hii. Itakuja kudai haki yake hii. Wewe umekaa juu katika ardhi lakini huku swali wewe tayari kuswaa mkubwa wewe.
Kwa nini wewe? Wewe umekaa kwenye ardhi lakini ilikuwa mzinifu duniani hakuna. Wewe hapo namba moja wewe. Kazi kumaliziwa hela za watu tu anaki. Watu hebu tuangalieni jamani. Maneno haya yananigusa mimi ambaye mzungumzaji, lakini na nyinyi watu mnaosikiliza. Lazima watu wafahamu kwamba Allah ni nani. Watu wamjue kwamba Allah katuleta duniani hapa kwa sababu gani. Kila mtu ajue hivyo. Allah akakuleta kwa sababu gani? Siku ambayo wewe ukikatika pumzi yako ya mwisho umemwandalia zawadi gani Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watu wajue hivyo. Jamani nyinyi watu hatukumbushani nyumbani huko. Yasiwe ni maajabu ya dunia. Kila mtu ajue kwamba duniani kaletwa kwa sababu gani. Kwani wote tumekuja na nguo moja ambayo watu tumekuja uchi kabisa. Watu tumekuja uchi kabisa. Lakini tutaondoka duniani hapa na kiguo kimoja tu ambacho sanda. Leo hii mtu akitokezea tu, bwana hii sanda chukua ikajifunikia shuka nyumbani, masubutu. Nani ataichukua ile sanda? Nani atachukua? Akajifunikie kwenye kitanda chake. Nani atachukua? Mtu atachukua nani? Kila mtu anasema shehe nakufa kesho mimi. Nimejifunikia leo nakufa kesho nakufa bwana. Mimi sitaki mambo ya ajabu ajabu, kesho nitakufa bure. Kila mtu anaogopa kitu kinachoitwa sanda. Ila ndio utaenda kuzikwa nayo shekhe. Baada ya miaka kadhaa, kama ni muovu wewe duniani ilikuwa mjinga mjinga tu, basi ile inaoza tu, kazi moja tu kule. Kama ni marungu ni marungu. Tujiandaeni na safari ambayo haina mjanja, bali kila mtu lazima atakufa. Kama hukuelewa kwamba ukubwa wa Allah uko vipi na hujui kwamba Allah anataka kitu gani, basi wewe umepata hasara duniani wewe. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al ayati wa dhikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatan innahu huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi amma juduhu kulla mawjud, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashrafa kulli maulud. Amma ba'd, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Faya ayyuhan nasu taqullaha fima amara wantahu amma naha anhu wa zajara. Allahumma arda an khalifati nabiyyika ala tahqiqi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, warda Allahumma anil imam al-awwab sayyidina Umar ibn al-Khattab, warda Allahumma an dhi an-nurayn wal burhan sayyidina Uthman bin Affan, warda Allahumma an Layth bani Ghalib sayyidina Ali bin Abi Talib, warda Allahumma an as-sahabati kullihim ajma'in. Allahumma la taj'al li ahadin minhum fi 'unuqina dhulamatan wa najjina bi'ubbihim min ahwali yawmil qiyamah. Allahumma ansur ummata Muhammadin, Allahumma arham ummata Muhammadin, Allahumma arsu ummata Muhammadin, Allahumma ahfaz ummata Muhammadin, Allahumma a'izz ummata Muhammadin, Allahumma wali man walaha wa adi man adaha. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wasalu min fadlihi yu'tikum.
Wala dhikrullahi afdalu wa a'azzu wa ajallu wa akbar. Aqimis sala.
Allahu akbar, Allahu akbar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah.